Shukrani kwenu nyote ambao mmekuwa mkiuliza maswali mbalimbali baada ya kutazama kile ambacho tumekuwa tukifunzana kuhusiana na Uviko 19. Maswali ni mengi sana, na hapa kuna swali jingine ambalo nimeliona na nadhani ni vyema kulijibu, na hili linasema unachanja kuzuia nini? Sasa ukweli ni kwamba unapochanja chanjo ya Uviko 19, maana yake ni kwamba unasababisha mwili wako uanze kuzalisha maaskari ambao hawa watakuwa tayari wanamtambua adui. Kwa hiyo watakapokuja, yani utakapopata maambukizi kamili ya ugonjwa wa Uviko 19, maana yake tayari utakuta una walinzi ambao watazuia virusi vile visiweze kuleta madhara makubwa. Kwa hiyo kwa kifupi ni kwamba tunachanja ili kuzuia kupata matokeo mabaya ambayo ni kama vile kulazwa muda mrefu kwenye hospitali au kulazwa hata kwenye chumba cha wagonjwa mahututi, yani ICU, au anaweza kupelekea pia kupoteza maisha. Kwa hiyo unapochanja ni kwamba unapunguza uwezekano wa hata kama utapata maambukizi basi utapata matokeo mabaya kama kulazwa muda mrefu, ishie kulazwa hospitali siku nyingi, au upelekwe ICU au upoteze maisha. Tafiti mpaka sasa zinaonyesha kwamba wale ambao wamechanja hata wakipata maambukizi ya virusi vya Uviko 19 hawapati matokeo mabaya, hata kuenda hospitali kwenyewe wanaishia tu kumwona daktari, lakini hawalazwi. Lakini wale ambao hawajachanja wakipata maambukizi, wengi imeonekana wakipata matokeo mabaya kama vile kulazwa kwa muda mrefu hospitali au hata kupoteza maisha.